Mtumwa hana haki. Naongea na mtu? Mtumwa hawezi kudai haki yake kwa sababu ni mtu amechukuliwa mateka, ni mtu hana lake, hawezi kusema jambo lolote. Anakaa kwa mashaka na hofu, kwa maana hajui nini inaenda kutendeka baada ya dakika 5 zenye zinakuja mbele. Pengine nitauawa, pengine nitafanyiwa anything. Unapotekwa nyara, hauwezi kukua na freedom ya kufanya chochote chenye unataka, si ni ukweli? So mtumwa hana haki. Mtumwa hana haki. Ameajiriwa pale na bosi wake, hata akiongea jambo lenye ni nzuri, bosi wake akisema hapana, imeisha hivyo. Kuna kitu atasema? Hakuna. Hakuna kitu kingine atasema, kwa sababu mwenye amemwajiri ameshasema hakuna mipango kama hiyo. Pengine unataka kwenda kwenu, anakuambia hakuna kitu kama kwenda kwenu. Mtu ananipata? So mtumwa hana haki siku zote. So Mungu akusaidie usiwe mtumwa, kwa maana Biblia inasema, Yesu akasema, nimewafanya kuwa wana, sijawafanya kuwa tena watumwa. Siwaiti tena watumwa, bali ninawaita rafiki. Akatutoa kwa kiwango cha rafiki, akatuweka kwa kiwango cha kufanyika wana wa Mungu. Amen. Na kama wewe ni mwana, inamaanisha uko na urithi. Naongea na mtu? Wewe sio mtumwa tena, uko na urithi. Na Yesu akasema jambo lingine, na mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Amen. Naongea na mtu? Mtu ananipata? Saa hii nikitoka hapa niwe ninajua kwa kina Jacqueline na niende kule bila Jacqueline na niingie kwa boma lao, watakuwa na amani na mimi? Watakuwa na amani chai? Watauliza, na huyu mtu ametokea wapi na anataka nini hapa kwetu? Wataniuliza uliza maswali, then waniambie ni kama umepotea, wewe endelea na shughuli zako. Nikiendelea kukaa pale wanione kama mtu stranger, mtu hatari, wataniitia kikao ama wazee ama hata wapige simu police station. Kuna mtu ameonekana hii area yetu hatumjui na anaonekana sio mtu mzuri, si ni ukweli? Lakini nikitoka hapa saa hii na niende kwa kina Jacqueline nikiwa na yeye, kuna kitu mimi mtu ataniuliza? Kuna kitu mtu ataniuliza? Maswali yote watauliza nani? Watauliza yeye. Na huyu mwenye umekuja na yeye ni nani? Jacqueline ndiye atawaambia hapana, huyu ni rafiki yangu tu, tunajuana, pengine tunasoma naye, ama huyu ni pasta wangu. Sasa oh, ni pasta wako, sawa. Oh, ni rafiki yako, sawa, haina shida. Then watapiga na mimi story vizuri kwa amani, na tutafurahi, tutakula, tutakunywa. Si ni ukweli? Ni kwa sababu gani? Nimeenda na mwana wa familia hiyo, na mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. So nikienda naye aniweke huru, ninakuwa huru. Na nikienda peke yangu, wajai niona, nitakuwa huru? Haiwezekani. So kaa ukijua kwamba wewe haukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali ulipokea roho ya ujasiri. Usiwahi kubali kitu chochote kilete hofu kwa maisha yako, iwe ni maisha ya kwamba maisha yamekuwa magumu, hauna pesa, hauna pesa hata za kulipa nyumba, za kulipa bills zako za whatever, kila kitu. Usiwahi ruhusu hofu iingie kwa maisha yako. Muaminie Mungu, ambia Mungu, unajua kile ninachopitia, ninaamini utanitoa kwa hii hali. Amen. Mtu ananipata? Lazima uwe mjasiri. Ukikosa ujasiri, shetani anakugandamiza. Ukikosa ujasiri, mwisho wa siku shetani anakuambia suluhisho wewe kufa, suluhisho toroka, suluhisho fanye. Anakuambia mambo mabaya ni kwa sababu amepata ama amegundua wewe ni muoga. Amen. Wewe ni nini? Muoga. Miaka ya kule nyuma ndio kama nimeokoka ama hata kabla sijaokoka, nilikuanga na tatizo. Ningelikosa pesa kwa mfuko yangu, mimi magonjwa inanishika. Naanza kukua tu mgonjwa. Hata mganga akiniangalia najua huyu tu kitu yenye hana ni nini? Ni pesa. Ikianguka hivi kwa mfuko nachomoka, najipa shughuli, natembea ni kama, yani natembea ni kama mimi tu ndio mwenye barabara peke yangu, kwa maana kuna kakitu. Na hiyo kitu ikawa inanitesa kwa muda mwingi. Wakati nimeokoka ikawa inaendelea kunisumbua mpaka vile nilikuja kuunderstand na kufunzwa neno na mimi mwenyewe kusoma neno, nikagundua okay, sihitaji hii kitu iniuzie uoga tena. Amen.
Na nikaanza kudili nayo. Leo hii hata nikose shilingi.